Kabla sijaongea chochote kilichokuwepo hapa bwana, labda msikilizaji akiwa anajua basi ndoa za mitandaoni bwana, tarehe zao. Diamond ametangaza kumuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ehe, ametangaza mwenyewe kama mwenyewe. Na tukiongelea kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumebakiza huu mwezi wa pili tu, na huu wa kwanza leo tuna tarehe 20.
Kwani kesho kutwa tu. Kwa hiyo inabidi amuoe mwezi wa pili. Kwa hiyo inabidi amuoe mwezi wa pili.
Huwezi jua pengine hata mwezi huu tarehe 30 huko 31.
Mimi kwa Diamond kutangaza kuoa oa, sio kutangaza tu kumuoa Zuchu.
Kuoa
Kutangaza kuoa oa kwa Diamond ni kitu cha kawaida.
Diamond huyu mwenye reality show yake ambayo
Huyu huyu mwenye reality show yake, kutangaza kuoa oa kwa Diamond Platnumz ni kitu cha kawaida, tena hasa kwenye mtandao.
ni kawaida.
Mi kila siku nasema muoaji anaonekana, muoaji anajulikana, na muoaji hata asiposema tu, ukimtazama nginja nginja unamwona huyu muoaji.
Kuna mdada mmoja anaitwa ni mama mdada anaitwa Sharifa. Unapata Sharifa anasemaje? Muoaji hasemi.
Muoaji sio mropokaji. Diamond ameropoka, na Diamond ni mropokaji mzuri tu.
Mashallah.
Diamond Platnumz ni mropokaji mzuri sana kaka, wewe tunakujua wewe ni roporopo. Aliwahi kuropoka kwa Zari kwamba atamuoa, amemuoa.
Kiko wapi?
Kamzalisha watoto wawili kamwacha. Aliwahi kuropoka kwa Tanasha atamuoa na hadi kambadilisha dini. Tanasha anaitwa Bi Aisha. Alisema oh, nitakuoa, kamzalisha mtoto mmoja, amemuoa.
Tanasha Sembe.
Tanasha Sembe amemuoa, hajamuoa.
Kiko wapi?
Tulishawahi kusikia tetesi kwamba oh, atataka kumuoa Hamisa, sijui oh, sijui Hamisa, amemuoa, kamzalisha mtoto huyo mmoja. Inasemekana mara wengine wanasema mtoto wake, mara wengine sio wake, watajijua wenyewe.
Wewe usipelekana mpaka ustawi ustawi huko eh?
Watajijua wenyewe.
Twende endelea kutaja idadi.
Lakini kaoa, hajaoa.
Twende anayefuata
Kiko wapi?
Alianza kumdeti Wema Sepetu, akatangaza hadi pete alimvalisha ya uchumba, walivaa hadi vijora kipindi hicho cha zamani sana.
akatangaza.
Alisema oh, nitamuoa, kanifundisha vitu alimuoa.
Kiko wapi?
Diamond ni maarufu ama ni yuko rasmi kwa kinywa chake kwa ajili ya kuropoka kuwaoa watoto za watu. Diamond kawaida yake ye asingekuwa tu maarufu au watu wangekuwa hawampendi, watu wangemuumiza sana kwa vitu vingi.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Japokuwa ngoja nimalize.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka nikuongezee nyama. Umesema alianza kwa nani?
Alianza kwa Wema, akafuata kwa Zari, akaja kwa Tanasha, sasa hivi yupo kwa Zuchu.
Yupo. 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 Yupo.
Kwa hiyo Diamond tofauti yake yeye ni maarufu na watu wanampenda na kumkubali. Yaani kwa asilimia kadhaa, ile asilimia 99 Diamond watu wanampenda. Kama watu wangekuwa wanamchukia Diamond, angeishia pabaya sana, mimi nakwambia.
Bado yupo.
Bado yupo. Yaani ashukuru Mungu watu wanampenda, kwa sababu unavyoanza kuchezea psychologically ya mtoto wa mwenzio wa kike, unamdanganya kwamba utamuoa. Sio mara ya kwanza Diamond kumwambia Zuchu atamuoa, uongo uongo.
Na wao wenyewe, na wenyewe wanajua kama wanajua.
Hii mara ya ngapi? Na wao wenyewe wanajua. Alafu ubaya zaidi, wanawake ambao Diamond anaowaambia kwamba atawaoa wanajua kabisa kwamba hawaolewi.
Na rekodi za wenzao wanazo.
Na rekodi za wenzao wanazo, kwa sababu mtu unakuwa kama zamwamwa. Unajua kabisa kashamdeti fulani na ulishasikia kwamba alishawahi kumchumbia pete na kila kitu, na alishawahi kumwambia kwamba atamuoa, hajaolewa naye ama hajamuoa.
Zwa zwa.
Kaja kwako anasema maneno yale yale aliyoyazungumza kwa Mwajuma, we na wewe tena
Na wewe upo.
umo tu. Wanawake wengi ambao wanaomfuata Diamond wanamfuata kwa ajili ya umaarufu tu, ili na wao wapewe umaarufu.
Wanasafisha nyota.
Wanasafisha nyota, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni mropokaji, na hata ukija kumuuliza pengine alikuwa na furaha, pengine alipozungumza hayo maneno alikuwa kwenye happy, kwa sababu alizungumza hayo maneno kwenye mkutano wa CCM.
Au pengine mmemuuliza kajibu.
Kamuona Rais Samia pale mwenyewe kafurahi, kamuona rais wake, kawaona viongozi wake, viongozi wetu wa serikali, mwenyewe kafurahi, kakutana na marafiki zake ambao hawajakutana muda mrefu, yuko kwenye good mood. Ni lazima atazungumza kitu ambacho hakiwezi kumtoa kwenye mood. Na ndio maana mara zote huwa tunasema kwamba ukiwa una furaha sana usiongee kitu ambacho kitaweza kukuweka kwenye matata.
Usitoe ahadi.
Ukiwa una furaha usitoe ahadi. Ukiwa una huzuni usitoe ahadi, na upunguze kuzungumza sana. Sasa hiki Diamond alichokizungumza kimekwenda kuzalisha picha nyingine kwa Zuchu. This is two round. Ni round ya pili Zuchu anaahidiwa kuolewa kwenye hali ambayo Diamond akiwa na furaha.
Ruhi
Na mara zote Diamond akiwa na furaha lazima azungumze kitu ambacho atakacho make headlines kwenye vichwa vingi vya nini?
Na Kameke
vya wasikilizaji na watazamaji pia.
Vya mitandao ya kijamii.
yupo,
Tumeshamzoea ni mropokaji Diamond. Kwa hiyo pale mimi ninachosema karopoka, kwa sababu hata ukiangalia uhusiano wa Diamond na Zuchu ni kama vile ni kama vile wanapigana danadana tu.
sio wa leo.
Danadana itaenda kwa Kaboba, itarudi, itaenda kwa Umeme, itarudi, itaenda kwa Aziz. Yaani hawaeleweki wanachokifanya kwenye, yani hawaeleweki kwenye huo uhusiano. Tunawaelewa kwenye ngoma, kwenye kufanya kazi za sanaa tunawaelewa, lakini likija kwenye swala la Diamond na Zuchu kuwa kwenye uhusiano hawaeleweki.
Lakini pia Zahra Kaboba kuna yake Zuchu aliyokuwa nao. Kusemwa, yani kuambiwa ukweli hataki. Yaani Zuchu wake
Kawaida kila binadamu.
kuna watu sio kila binadamu.
Sio kila binadamu. Sio kila binadamu.
Kuna watu wanapenda kuambiwa ukweli wao kama wao.
Mmoja wapo mimi.
Mmoja wapo mimi.
Umefanya kitu wewe unaambiwa ukweli, kama unachofanya sicho unakosea au sio.
Kwa hiyo Zuchu aliambiwa nini akakataa?
Zuchu ana tabia ya kwamba hata akisemwa kwamba Diamond sio muuaji hakuwa anapenda kung'ang'ania pale kwake, yeye ni kani ni makasiriko. Zuchu hivi juzi kati alikuja akanini kwamba alisema kwamba familia ya Diamond, familia ile mashemeji, maana ni kwamba hawamkubali. Wao hawamkubali na kuna kitaharuki kimetokea kwenye hiyo familia katikati na mambo mengine kama tuliyasikia vile. Lakini kwenye hiyo familia. Ila Zuchu, twende mbele turudi nyuma. Ndugu yangu, kama hakuna wanaume wengine ameona pale tu. Drama zote ambazo zinaendelea, Diamond ana case na wanawake wengine, watu wote tunaona, hata kama ndo tunasema reality shows zinazoendelea, lakini bado kama mwanamke kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unakuwa unakihisi pale nini kinaendelea,
Wewe utakaende kwa nani?
kwamba pale ndo aliambiwa hapa ndo zindiko lako, utabaki hapo
Ngoja kwanza
We!
milele.
Aziza. Aziza ngoja kwanza. Unajua kwenye haya mapenzi kila mtu ana uwezo ya kuyaelezea vile ambavyo yanavyomnogea. Kama mimi nimetendwa siwezi nikaelezea hata siku moja mapenzi matamu. Yaani mpaka na mimi niyaone yana utamu ndo nitaelezea matamu. Tukija kwenye swala la Zuchu, unasema kwani kazaliwa na Diamond mfuko mmoja. Haujui ananogeshwa sehemu gani?
La malaya ni la malaya ni kabisa.
Haujui Zuchu ananogeshwa sehemu gani na Diamond mpaka anamng'ang'ania, anamganda. Leo anaachana, kesho amerudiana, kesho kutwa anaachana. Haujui ananogeshwa sehemu gani. Kwa hiyo kwenye swala la mambo ya Zuchu na Diamond kuachana na kubreki, Zuchu anamng'ang'ania, muacheni.
La malaya ni.
Yeye mwenyewe ndo kaamua mng'ang'anie.
Hey.
Yaani hizo tabu ambazo Zuchu anazozipata kumdate yule mtu, anazipenda. Kama angekuwa anaona kwamba hazipendi na haziwezi, angekuwa tayari kashafanyaje? Kasha move on.
Afu jue mama kwenye lebo ule.
Kashaondoka.
Mama kwenye lebo ule. La malaya ni la malaya ni kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kuna maisha ambayo wao wenyewe wameamua kuishi nayo. Kuna maisha ambayo ye mwenyewe Zuchu kachagua.
Hakuna
Kwa sababu siku zote mtu anayetoka nyumbani anaenda gengeni anajua anaenda kununua nini. Jamani, tuongeeni mambo mawili mawili. Huyu Zuchu aache kusemwa sasa. Yaani mtu ambaye anayetoka dukani au anayetoka nyumbani anaenda gengeni au dukani, anajua mwenyewe anaenda kununua nini. Atakachoongeza ni vitu vya kawaida sana ambapo wakina mama huwa wanayo, lakini main anajua kabisa anaenda kununua mchele, naenda kununua viazi. Zuchu mwenyewe alivyoanza kumdate Diamond, sio kwamba hajasikia, kasikia
Sio kusikia, kuona na kujua.
hata kabla hajawa maarufu. Kasikia kwamba alishawahi kumdate Wema, aliwahi kumdate nani, kasikia na kayaona mwenyewe, mengine kayaona.
alijionea.
Sasa wewe umeshaona mwanamke wake wa kwanza, mwanamke wake wa pili, na umeona kabisa zile challenge ambazo wanawake waliowahi kumdate Diamond wanazipitia, umezi experience, na pia anaenda South Africa kuwaona watoto wa Diamond na anamuona Zari ambaye alishachana na Diamond.
Watoto kwa Afrika Kusini.
Kwa hiyo sio kwamba hazijui na sio kwamba challenge ya kumdate yule mwanaume haioni, anaiona, lakini kaamua yeye mwenyewe kuwa naye. Kitu ambacho kinachonikwaza mimi, binadamu mna midomo michafu,
La malaya ni.
Ewa,
binadamu mna kinywa, binadamu mna vinywa vinavyoumba. Acheni maneno kwenye mapenzi ya watu. Kila mtu mwenyewe anajua jinsi ambavyo mtu anavyomnogesha, ndio maana anamkazania, ndio maana anamlilia, na ndio maana anamganda. Tuacheni maneno.
anamlilia wapi?
Kila mtu ana bahati yake duniani.
Kumlilia ndo mpaka
Kila mtu, sikiliza, lilia bahati. Unajua mimi nasema lilia bahati kwa sababu Zuchu alivyoanza kumdate Diamond, apart from ana kipaji, Zuchu she's very talented girl. Yani over. Ana kipaji, anaimba vizuri, na ukimwangalia anajua how to sell herself.
Anajua kujipenda. Na ukiangalia bado amebaki kwenye mainstream kwa ngozi yake, bado anadunda nayo ile ile. Hajajichubua kama wengine, hajajiongeza matiti wala hajajiongeza kalio. Yuko mtoto watu ametulia. Na yeye mwenyewe kaamua kumdate Diamond, sio kwamba hajaona kwamba aliwahi kutembea na fulani akaachwa hadharani. Sio kwamba alitembea na fulani anaona aliviona na anavijua. Ndio maana yeye mwenyewe kaamua kuingia kwenye hilo huba. Sasa binadamu wenye midomo, oh unamng'ang'ania, oh unamnini, muache. Sio yeye mwenyewe akishaona vinamnogea, vimemnogea, vimempiga kweli kweli, vimemuumiza kweli kweli, atatoka bila hata kutangaza. Kila siku ukisikia wametangaza wameachana, mtu ambaye anayetoka kwenye mapenzi huwa hatangazi. Na kaa pale getini mtu aje kunipiga mawe. Mtu ambaye anayetoka kwenye mapenzi hatangazi hata siku moja. Utamwona anatoka kichwa chini, kimya. Queen Darleen ni shahidi. Queen Darleen alivyokuwa yuko na ule mume wake, tuliona maswaibu ambayo yaliyowakuta. Mke mwenzake alikuja juu kipindi hicho, ye mwenyewe akaja akapewa talaka moja. Aliongea kwenye mitandao, alinyamaza kimya. Baadaye mambo yakaenda, mambo yakaenda, mambo yakaenda mpaka mke mwenzie kaachwa. Sasa hivi ndio yupo naye yeye, anatamba naye mjini, anaringa naye. Kwa hiyo siku zote binadamu muwe mjifunze kitu kimoja. Ukimwona mtu yoyote, iwe msanii, iwe mtu wa kawaida, iwe nani, anamng'ang'ania huyo mwanamke au anamng'ang'ania huyo mwanaume, kuna sehemu anaguswa na anakunwa kweli kweli. Akiona yeye mwenyewe yanamuumiza, akiona yeye mwenyewe yanamtesa, yanamsumbua akili yake, watu wanatoka bila hata kupiga alarm. Utamwona tu mtu katoka mwenyewe, kakaa mwenyewe chonjo. Alimvumilia Jacqueline Wolper mume wake. Kamvumilia mangapi? Kwa sababu wale walianza kudeti hata kabla hata huyo Rich Mitindo si hatujamjua. Rich Mitindo anashinda klabu. Wolper anamsaidia vitu kadha wa kadha. Anapelekwa China na Wolper, anamfundisha mambo ya biashara. Tulimjua Rich Mitindo. Wameachana, wamerudiana, wameachana, mpaka wameingia kwenye ndoa. Kuingia kwenye ndoa, Wolper kazungumza mambo mangapi kwenye ule ujumbe wake ukiusoma. Unafafanua mambo mengi ambayo Rich Mitindo amewahi kumfanyia na anayomfanyia, anamnyanyasa kwenye ndoa, kwenye vitu vingi vingi. Lakini umemwona katoka kazungumza. Baada ya kusema jamani, ma message na mavideo mnaonitumia kuhusiana na mume wangu sipo naye tena. Kwa hiyo ana uhuru wa kufanya chochote kile ambacho anachokihitaji yeye. Sasa hivi tuko kwenye shauri la talaka. Kazungumza hivyo tu kamaliza. Mtu ambaye anayetoka kwenye mapenzi baada ya kuumizwa asemi. Tuacheni uongo. Tuacheni uongo, mtu asemi. Utamwona tu kimya.